Of course baada ya Ramadhani ni kama watu wengi wameamua kuachana hivi. Juu ni mkata kamba kuhusiana na swala la mahusiano, ameshikilia kamba yake. Na of course ukiachana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu pale pande za WCB kuna moto kweli kweli ambao unawaka sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kwa bwana harusi wa mwaka juzi, hapa namzungumzia Barnaba pamoja na mke wake Raya The Boss, kumekuwa kuna mvutano kuhusiana na hii ngoma yake mpya ambaye Barnaba ameiachia, of course akiwa amemshirikisha Yammi. Ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Nibusu ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana sasa hivi katika digital platforms mbalimbali. Sasa ukiachana na hiyo, kuna zile video ambazo zilikuwa zikifanyika pamoja na picha ambazo zilizokuwa zikishutiwa katika photoshoot ya ngoma hii ya Nibusu ya kwake Barnaba pamoja na Yammi, ndo zimeleta mtafaruku katika ndoa ya Barnaba, sijui unanielewa. Ambapo pia mama mkwe wake ambaye tunafahamu ni Mama Kimbo alizungumza pia kuhusiana na hizo picha na kusema kwamba Barnaba hajiheshimu, anatakiwa afike nyumbani kwake pale akiwa yuko na mkwe wake. Na sasa hivi tunavyozungumza, mke wa Barnaba aka Raya the Boss yuko nyumbani kwao, yani kutokana na hizo picha tu, sijui unanielewa. So haya ni moja kati ya mahojiano ambayo yamefanyika of course na Raya the Boss, na huyu hapa Raya ambaye ni mke wa Barnaba anafunguka kuhusiana na kinaga ubaga mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea sasa hivi kwenye ndoa yake.
Unadai talaka wewe. Kuna mtu akaniambia kama anadai talaka kweli, si dada yako yule, mimi tumeposa. Nikasema ah, hebu tulia kwanza.
Talaka ikitolewa utamwambia aje kuoa.
Bado talaka haijatolewa.
Ni mambo ya kifamilia.
Ah, wewe uko wapi kwani sasa hivi? Uko nyumbani ama uko umeondoka kwa mmeo? Umerudi kwa mama Kimbo?
Nipo Kunduchi kwa Mama Kimbo.
Kwa hiyo umeondoka kabisa nyumbani, uko serious.
Mm.
Lakini Raya, mume wako si ulikuwa naye muda mrefu wewe, ulikuwa hujui kama ni msanii, hujamzoea kwenye hizo kazi kazi zake hizo.
Sasa mimi sikanioa, inabidi aheshimu.
Oh, baada ya oh,
Mimi ni mke vido. Ukisha ndio maana unaambiwa ukioa kuna vitu inabidi uviache.
eh. Okay. Yeye akajaacha. Kwani Raya, wewe tofauti na hilo sekeseke, ushamkuta na sekeseke jingine live live, simu nini au huyo Yammi kumuona hata kuna namna mazingira ukiachana na kazi kushika kiuno.
Sijawahi.
Sasa hilo moja leo ndo likukasirisha urudi kwa mama Kimbo kweli Raya?
Mnajijua wenyewe wanaume mna vitu vingi.
Sasa pale kashika kiuno tu kaenda kapiga picha, ina maana ni kazi. Ungekuta kwenye jambo jingine.
Sasa sijakuwepo.
Kwani kuna mtu yote alikuonyesha kuna dalili yeye na Yammi kuna vitu vingine vinaendelea tofauti na kazi?
Hapana, unajua unavyo hivi. Kwa mfano mimi ndio ningechukua mwanaume nikafanya naye vile kwenye tofauti na Barnaba nyewe mmezoea, mngeona mngemtumia message za kwamba mimi mke wa mtu sijiheshimu,
Lakini wengi si wanajua kazi ya Barnaba.
au
Wewe sasa kazi yako haitaki vile kushika kiuno. Yeye anajua kazi yake labda inataka kushika mtu kiuno.
ndo ukaja mtu ofisini kwangu sasa anaosha miguu, mi najua kuosha miguu, nikamsugua na masaji miguu na mkatakata kucha afu na post.
Ah, kwa kazi yako mimi ningekuelewa, sijui mume wako.
Sasa watu wengine wangesema mi sijiheshimu, mambo hayo nitakuwa nimfanyie mume wangu ndani.
Oh, kwa maana nyingine wewe pale huduma hizo hutoi ama ni vile picha upigi.
Hataki yeye mi nifanye
Ah, ndo maana na ukakasirika. Kwa nini unaenda kumshika mtu kiuno?
eh.
E bana, ule mama Kimbo kachachamaa kwenye ile interview siku tunamfanyia, anataka Barnaba aombe msamaha.
Mm.
Ah, kwa ameshaomba msamaha au bado?
Eh. Mambo ya kifamilia huko.
Wewe hutaki hata kujua.
Mm.
Wewe unataka nini ili uweze kurudi nyumbani?
Ndio bwana. Tunataka nini hivi?
Barnaba inabidi afanye kama ukileta gari hapo sasa hivi kuchinja ng'ombe au unataka
Misimamo kama nini? Aniangukie.
apige magoti aombe msamaha.
Sheria zetu za kike, unamwangukia, unampa zawadi, kama utampa gari, kama hana, kama utampa dhahabu, yani vitu kibao, kama utampa hela, lakini umwangukie tu kwamba samahani, mke wangu nimekosea, rudi nyumbani.
Oh, kumbe kwa kifupi wewe kumsamehe umemsamehe, sema unataka tu aanguke.
Sijamsamehe kwa sababu sipo kwake, ila hajaniangukia bado.
Toka siku ile kwa hata simu apigi nini ajomba msamaha naye kakanga ngumu.
Na anapigia tu familia.
Kwani umemblock?
Mi na hasira sana, mi video nina hasira sana, mtu aniwezi kuniongelesha nikiwa na hasira.
Pole sana ndugu yako. Pole. Dunia imeona mmechachamaa, watu wakasema ah, labda wanatafuta drama au wapushi wimbo.
Asante, nimejua tu lazima watasema hivyo.
Kumbe sio kweli.
Mm.
Da, bana mimi nimekuja hadi kwenye harusi yenu siku ile tunasherehekea pale, leo hii eti wewe tena unaondoka. Ah.
Ndo umpigie kaka yako umwambie twende tuungane tukamwombe msamaha, umwangukie mkeo.
Uliwasema siku ile hadi wakina Macjuice sijui wakina nani walikuwa washenga wakina Mpoto
Washenga wenyewe washenga vilemba tu hao.
hawajaja nao kuomba msamaha.
Bado wenyewe wako kifamilia, naona watachukuana wenyewe huko Washenga, kina Maki, Mrisho Mpoto, Steve Nyerere mwenyekiti.
Hadi Steve kumbe anahusika.
Steve Nyerere si alikuwa mwenyekiti wa kwenye ndoa yetu, Mrisho Mpoto, Mshenga pamoja na Mac Juice ndo alokuja nyumbani kunitolea nini ile mahari.
Kwa wanatakiwa warudi wote hawajiombe msamaha, wamkanye na ndugu yao.
Yani kae kifamilia kama bwana, mimi niliteleza, nilifanya hiki hiki hivyo.
Yeye akiwa na msimamo wake, akiona kama hajakosea, alikuwa kazini na wewe unajua kazi yake, utafanyaje?
Sina cha kufanya.
Utabaki tu nyumbani.
Itakuwa sio riziki.
Na wewe sasa hapo hutoruhusiwa kuolewa tena mpaka upewe talaka.
Kwani talaka dakika ngapi?
Akigoma kutoa talaka,
Akitoa talaka unakaa aidha miezi 3 unaolewa ukipata mume.
wewe uko tayari kufanya hivi?
No comment sasa hapo huwezi kusema kwa sababu haijatokea.
Kakako Dully vipi, hajatia neno? Maana yeye msanii pia.
Hapana, sijamhusisha, sijampigia, hajanipigia bado kuniuliza chochote, lakini na imani kwa hizi vuguvugu zinazoendelea mtandaoni lazima atanipigia.
Na
Na yeye kitu ambacho hakitaki wala huwaga hapendi kukisikia ni mimi kutengana na mwenzangu. Najua itakuwa swala la huzuni sana kwake, sidhani kama nitakubaliana na hilo swala.
sasa na yeye kwa nini umtie huzuni kaka yako jamani? Usikubali yaishe tu.
Ni maswala tu sasa yameshatokea ya kifamilia, atafanya nini?
Yule nani yule? Yule Yammi hamjamtafuta?
Hapana, nimtafuta wa nini?
Maana kuna comment iliona ya Samba Samba anasema mimi sijavunja ndoa ya watu.
Sijui mimi, yanihusu, sijamtafuta wala kumpigia simu wala kumwambia chochote.
Safi, wewe una deal na mumeo tu.
Hata huyu naye unayemsema sijaongea naye wala kumuuliza chochote wala kufanya chochote.
Wewe umechukua maamuzi, umekuja umetuambia Instagram ukasepa. Kwani
Kama mnavyoyaona huko.
mabegi umebeba makubwa sana au nguo nyingine umebakiza?
Vido bwana, no comment. Kisiku nikitaka kusema sasa rasmi nitawaita kuja kuongea.
Sawa, na sisi tukutakie heri. Mimi natamani mrudiane, mambo yaendelee. Hakuna kuondoka nyumbani, sisi tushakuzoea, ndo shemeji yetu na ule ndo ndugu yetu.
Tuseme inshallah.
Inshallah.